Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa maswali hayo, naita maswali chokozi.
Goodwill na Jamii.
Sitaki nizame sana, lakini nitajibu kwa ufupi. Taasisi zote hesabu hukaguliwa, yaani lazima uonyeshe taarifa ya mwaka, lazima uonyeshe mpango kazi wako wa mwaka, wanaita profile, na lazima uonyeshe na baada ya mwaka ushakafika.
Return.
Yaani kuna vitu viwili katika ripoti serikali ambayo umeviandaa. Lazima katika mwaka huo uonyeshe ambao unataka kuuendea, kuwe na profile, yaani kuwe na mpango kazi, yaani plan kwamba mwaka huu nataka kufanya nini.
Plan
Ukisha ukafika mwaka ule ushakamilika, labda ni mwezi wa 12, nategemea na taasisi imejiandalia mwaka wa mwaka, ima katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka. Je, na utakapotimiza ile profile yako, mpango kazi wako, serikali inataka kuipa ripoti, uandike taarifa ya mwaka, uiambie serikali imefanya 1 2 3. Na hapo uonyeshe hesabu ya mwaka kwamba hiyo pesa ulipata wapi ya kuendesha hizo taratibu, unaonyesha serikali. Na hesabu hiyo utakayoiandaa wewe katika na muhasibu wako katika taasisi lazima ikaguliwe na muhasibu ambaye amepewa kibali na serikali. Na haishilia baada ya kuchukuliwa hesabu yako na kusainiwa na muhasibu ambaye kapewa kibali na serikali, unaihamisha hesabu hiyo unaopeleka wizarani kwa mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Sasa sifikiri kama kuna upigaji katika jambo hili au janja janja, sifikiri katika uendeshaji.
au ujanja janja katika uendeshaji,
Na sisi pale napokuja hata msaada wa aina yote lazima tuandikie risiti, na unapotumika lazima tuandikie ripoti kama umetumika kwa namna gani. Na sote serikali inakagua kuanzia mkaguzi wa mahesabu wa alipewa kibali na serikali anaanza kukagua
Goodwill na Jamii.
kutoka kwenye risiti kwamba kumetumika namna gani, nini kimeingia, nini kimetoka,
nini kimeingia na nini kimetoka. Okay, na sababu ya kutoka.
na sababu ya kutoka. Kwa hiyo sio kwamba kuna labda kunaendeshwa kama vile unauza maandazi barabarani, hapana, hakuko hivyo katika taasisi.
Okay.
Taasisi na nidhamu zake na kuna